Bwana katika roho na kweli. Hicho ndicho kichwa cha wiki iliyopita ama tena ya wiki iliyopita. Mwalimu akagusia akasoma katika kitabu cha Yohana sura ya 4 na mstari wa 23 hadi 24. Nitaisoma kwa jina la Yesu. Lakini wakati waja tena umekwisha wasili, ambapo wenye kuabudu wa kweli watamwabudu Baba katika roho na kweli. Maana Baba anawatafuta watu wanaomwabudu namna hiyo. Mungu ni roho, na watu wamwabuduo lazima wamwabudu kwa roho na kweli. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Haya ni maneno ambayo tulifundisha wiki iliyopita. Maneno mazuri ya kwamba wamwabuduo halisi wanapaswa wamwabudu katika roho na kweli. Hilo ndilo neno tulilofundishwa wiki iliyopita. Na katika neno hilo siku ya leo tumepata watu ambao wanamwabudu Mungu katika roho na kweli wanaishi mwenendo, wanaishi je ama wanaishi aje? Bwana asifiwe. Watu ambao wanamwabudu Bwana katika roho na kweli wanapaswa kuishi aje na wanapaswa kutenda nini? Hilo ndilo neno Bwana ametupa siku ya leo. Maana wiki iliyopita tuliambiwa watu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli, na hao ndio watu ambao Baba anawatafuta. Nasi tayari tumeshajiita ya kwamba sisi ni waabudu halisi. Sasa tutamwabudu je? Tutamwabudu aje? Nikakuja kupata kichwa chetu cha neno ya siku ya leo, watu ambao wanamwabudu Bwana katika roho na kweli wanapaswa kuiga mwenendo wa Mungu, kumwiga Mwenyezi Mungu. Ambao wanaandika teme ya leo ni kuiga, kumwiga Mwenyezi Mungu. Ichanga mia ya mwene ombo ma iike ngile mula mwene ombo inchuika msuku, kumwiga Mwenyezi Mungu. Watu ambao wanaabudu katika roho na kweli wanapaswa kumuiga, kuiga matendo ya Mungu, kuiga mwenendo wa Mungu, kuiga tabia za Mungu. Bwana asifiwe. Wanapaswa kumuiga Mwenyezi Mungu haji. Watu ambao wanamwabudu Bwana katika roho na kweli lazima wawe na tunda la upendo. Watu ambao wanamuiga Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza ni upendo. Jambo la kwanza ni upendo wa Yesu, upendo wa Mungu wa kutupenda sisi wanadamu, ndilo jambo la kwanza. Maana kabla ya sisi kumpenda Yesu, kabla ya sisi kumpenda Yesu ama Bwana Mungu, Yesu ambaye ndiye yeye Mungu, Yesu Mungu kwanza ndiyo alianza kwanza kutupenda sisi wanadamu. Bwana asifiwe. Mungu ndiye alianza kutupenda kwanza sisi. Kwanza yeye ndio ameanza kutupenda sisi. Kwa hiyo twende tusome katika kitabu chetu cha Waefeso, twende tuone upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Huo ndio upendo wa kwanza. Mtu ambaye anamwabudu Mungu katika roho na kweli lazima ajue kwamba anapendwa na Mungu. Hilo ndilo jambo la kwanza. Mtu ambaye anamwabudu Mungu katika roho na kweli lazima utambue kwamba unapendwa, utambue kwamba unapendwa. Hawezi kukubali tu kumtumikia Bwana katika roho na kweli ambayo hujui kama anakupenda ama hakupendi. Lazima ujue kwanza ya kwamba huyu Mungu ambaye ninaabudu ananipenda. Huo ndio upendo wa kwanza. Waefeso 4 Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Tusome kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mwigeni Mungu, maana ninyi ni watoto wapenzi. Maana ninyi ni watoto wake wapenzi. Paulo anawaambia Waefeso ya kwamba mwigeni Mwenyezi Mungu kwa maana ninyi ni watoto wapenzi. Sio Waefeso tena saa hii. Paulo anatuambia sisi waabudu halisi tumuige Mungu, tuige tabia za Mungu, maana sisi ni watoto wapenzi, ni watoto ambao tunapendwa. Bwana asifiwe. Paulo anawaambia watu wa Efeso ya kwamba mwigeni Mungu maana ninyi ni watoto wapenzi. Sisi